Urafiki wa Hamisa Mobetto na Tanasha Donna bado unazidi kuchanua, bado unazidi kuendelea. Tena ni watu ambao wanaishi kwa upendo zaidi na wamekuwa wakikomentiana kwenye posti zao mara kwa mara, kiasi cha kwamba imekuwa ni aibu hata kwa wale wote ambao walikuwa wanadai ama kusema kwamba watakuja tu kukorofishana ama kugombana, kwa sababu unafahamu mambo ya urafiki, tena ukizingatia wote wamezaa na mtu mmoja na kadhalika. Kwa hiyo mambo ni mengi sana pale watu walipoanza kufahamu kwamba hawa watu ni marafiki, na hata mwenyewe Tanasha Donna alikiri kwamba Hamisa Mobetto alianza naye ukaribu hata kabla ya yeye kutoka pale kwa nani, kwa Diamond Platnumz, lakini baadaye hata Hamisa Mobetto amekuwa huru kabisa kujiachia na Tanasha mara tu baada ya Tanasha Donna kuachana na Diamond Platnumz, jambo ambalo watu wamefikia hatua kuita ni urafiki wa kinafiki. Kama ni kweli mlikuwa ni marafiki, kwa nini msingeonyesha urafiki wenu kipindi kile ambapo Tanasha Donna yupo kwenye mahusiano na Dai? Sasa hivi yani huo ni urafiki wa kinafiki kabisa. Wengine wanasema ni Hamisa Mobetto ndiye mnafiki. Kwa nini basi msionyeshe urafiki kipindi kile? Sasa hivi kila mmoja anajulikana kwamba hayupo kule, ndo mnaendeleza urafiki. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuwa hawauelewi huu urafiki, japokuwa yeye mwenyewe Diamond Platnumz alishaukubali huu urafiki na kwake anaona ni kitu bora sana. Anatamani baby mamas wake wote waungane, wapendane, kwa sababu end of the day hata wao wakipendana watawatengenezea connection nzuri hata na watoto wao, kwa sababu usipompenda mama wa mtoto huyo ambaye pia alizaa na baba huyo huyo mmoja, inakuwa ni shida kweli. Unaweza hata kumtengenezea mtoto sumu asikuelewe ama asikukubali huko ukubwani kabisa kabisa, ama asimuelewe mdogo wake. Kwa watu wengi sana pia walivyoona huu muunganiko wa Tanasha pamoja na Hamisa, walitamani hata Zari na Hassan naye pia aweze kuungana, japokuwa Zari ana ugomvi mkubwa sana na Hamisa. Unajua bora hata Zari na Tanasha wanaweza wakapiga na kupakua, japokuwa hatujui. Ni kitu kigumu sana hiki jamani. Ndio maana mpaka wengine hawaamini kama huu urafiki ni ukweli, mpaka wengine kufikiria kwamba ni unafiki, kwa sababu da kweli watu ambao tayari mlishawahi kushare na nilia alafu mkazaa na mtu mmoja, leo hii mje kuwa na marafiki. Kiutu uzima inakuwa kwa sababu unawatengenezea watoto kitu kizuri, kwa sababu hata Hamisa alitupromise kwamba atampeleka mtoto wake kule kuonana na mdogo wake na issue nyingine kama hivyo. Kwa hiyo inapendeza kweli kweli. Sasa ni kwa nini watu wameita ni urafiki wa kinafiki? Hamisa Mobetto kwenye Instagram page yake aliweza kushare picha, I mean video fulani hivi, then akaandika I'm so in love, yani jamani nampenda mpenzi wangu mimi. Amedai kwamba yuko kwenye mapenzi yani, na anampenda sana mpenzi wake. Unajua mpaka sasa hivi watu hawajui Hamisa Mobetto yuko na nani kwenye mahusiano, japokuwa mafikirio ya wengi sana watu wanahisi yupo na Rick Ross, na hata siku za hivi karibuni Hamisa Mobetto location yake ilikuwa inasoma kule New York. Alikuwa ameenda kule kwa ajili ya issue zake, lakini kwa bahati mbaya hatujawahi kuona kwenye picha ya pamoja akiwa yeye pamoja na Rick Ross, ila tulikuwa tunaona tu kwenye issue zake za matangazo na ile wine ile baile, sio inaitwa hivyo, sio nimekosema hata kutamka ni shida. Alikuwa anafanya matangazo na kutembea kuzunguka zunguka na mabalozi wa kule, hajawahi kuonekana Rick Ross, japokuwa kuna ile nguo sweta fulani hivi alilivaa inalofanana na Rick Ross, watu wakawa wanasema duko, ina maana umevaa nguo ya bwana shemeji. Kwa hiyo ndo hivyo. Mara baada ya kuandika hivi, comment ya Tanasha ikaonekana hapo kwenye posti ya Hamisa. Tanasha Donna aliandika mama sita, he mama sita senyorita, then akaweka kimoja chake hivi cha makopa, yani amemuita mama sita. Hamisa Mobetto kareply kwa Tanasha akasema baby, yani akamuita baby. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, yani unajua anakomentiana na makopa kama yote, kwa ni ushoga ambao umezidi kweli kweli. Replies ni nyingi sana kwenye comment yake Tanasha na reply yake Hamisa Mobetto. Huyu hapa alikuja aka comment akamwambia Tanasha Donna senyorita te amo. Huyu mwingine akamwambia Tanasha, you know I love you my complication ship. Huyu anasema Tanasha, we huyu mama mia sita ndogo. Mwingine akaja hapa akamwambia Tanasha na kukubali, akaja akamwambia Hamisa akasema na kukubali kabisa Hamisa ni mama mia, mama sita si size yake tena, kushawachia wengine. Kwa hiyo anajaribu kumkosoa yeye. Mwingine akaja hapa akasema baby zipi hizo wakati mlivyokuwa mnashare na Nilia hamkuitana baby, acha unafiki. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ameambiwa ni mnafiki kwa sababu Hamisa ndiye aliye reply hapa kwa Tanasha mara tu baada ya kumuita mama sita. Tanasha akaja, I mean mara tu baada ya Tanasha kumuita mama sita, Hamisa Mobetto akaja akaandika baby. Kwa hiyo huyu shabiki anasema Hamisa Mobetto hizo ni baby zipi, wakati kipindi kile mlivyokuwa mkishare hamkuitana baby, acha unafiki. Kwa upande wake anaona kama ni urafiki basi ingekuwa ni urafiki wa Kipindi kile, sio hivi sasa kwamba kila mtu mnajua kabisa kwamba yupo kwenye mahusiano na yule ndo mnaanza tena kuweka urafiki, jambo ambalo wengi wamelitafsiri kwamba ni la kinafiki. Ukija huku kwa Muna Love amekuja ameendelea na comment akasema hivi, mdogo wangu baile sijui ile ipo ambayo haina kilevi, maana sijui hata inaandikwaje, ipo non alcohol, non alcohol. Anamtania Hamisa Mobetto. Nyingine Muna Love akaja akasema nyie hapa sasa ana reply kile kitu ambacho amekiandika, sababu Hamisa Mobetto amesema kwamba anampenda. Wewe anasema nyie mpende tu, ila najiona na mimi napanda ndege za Shem, Snapchat mpaka sehemu ya mizigo naomba. Yaani unawakilisha taifa lako, mpenda Cardi B mpaka Cardi B anatamani kuja mlima Kilimanjaro. Nyie najiona ninavyoenda kupiga picha pale kwa kaka Michael kwa ukombozi wa kivutio cha taifa. Kwa hiyo naye pia anamwambia waendelee kupendana, na hapa ni kama anashabikia ni kwamba yeye aendelee tu kumpenda, kwa sababu amesema hapa yuko in love, alafu anampenda sana mpenzi wake Hamisa Mobetto. Tujajua anampenda nani, lakini Muna Love akamwambia aendelee kumpenda. Huyu hapa Shade alikuja kucomment kwa Hamisa akasema caption zako jamani. Hamisa akamwambia Shade amenizidia ndugu yangu, yani Malavidavi amemzidia, anashindwa sasa kufanya nini, kuficha. Leo Kumwembe akaja akamwambia Hamisa, yupi sasa, mbona unatuchanganya? Sasa kuna wangapi? Kwa hiyo ameuliza kwamba ni yupi ambaye unasema kwamba unampenda, ni mpenzi yupi, mbona unaanza kutuchanganya? Huyu hapa akamwambia Jinemena, akamwambia hi beautiful. Hamisa Mobetto akamjibu akamwambia hey baby. Kwa hiyo comment ni nyingi sana. Wewe anasema namuonea donge jamani huyo mpenzi wake, na hata sijui kwa nini. Kwa hiyo wewe anasema itakuwa na yeye anakupenda ndio maana umeona hivyo. Mwingine alicomment akasema na lile tumbo, hebu sema ukweli, unampenda yeye kweli? Kwa anasema na lile tumbo la Rick Ross na mwili wake ule, kweli unampenda yeye ama ni pesa? Kwa sababu kipindi kile yani watu wengi sana walikuwa wanasema hivi, kweli Hamisa Mobetto ulivyo hivyo wa kupendana na Rick Ross ama ndo unapenda pesa? Wewe anasema unapenda tumbo au njia zako kwa madevu. Sasa dada una njaa mno. Mwingine akasema kwamba na akikuacha ukuje utuambie hapa mami. Mwingine alikuja akacomment unampenda mpenzi wako au hela za mpenzi wako? Hilo nalo neno, yani unampenda nani? Je, unampenda yeye ama pesa? Kwa sababu kwenye mahusiano kuna mengi sana. Sasa mtu kahisi kama anakupenda kumbe anapenda kile kitu ambacho uko nacho. Hathamini utu bali anathamini kile kitu. Anyway, huyu ni Hamisa Mobetto na Tanasha Donna jamani. The main point ni watu kumuita mnafiki, kwa maana kwamba kama ni kweli marafiki huo ubebi sio ungekuwa unaonyeshana kipindi kile. Sasa hivi inakuwaje mnaitana mabebi kama sio unafiki? Na yeye unafikiria kwamba urafiki wa Hamisa pamoja na Rick Ross, urafiki wa Hamisa na Tanasha Donna ni wa kinafiki ama ni kweli kabisa wamedhamiria kuwa marafiki? Watu wengi sana walikuwa wanafikiria hivi wa kinafiki na hawakuwapa siku nyingi sana, wakasema nyie mtakuja tu kugombana, ipo siku tutasikia stori zenu kwamba mmegombana, lakini sivyo ilivyokuwa, na ni mpaka leo ni watu ambao wanaendeleza urafiki na tunaona comment zao kutokana na posti zao tofauti tofauti. Hata Hamisa Mobetto alienda zake Kenya kule na wakawa wameshare zile picha na videos, jambo ambalo hata baba wa watoto wao Diamond Platnumz kwenye ile page ilikuwa ni ya Kenya, sijui walivyopostiwa, naye akaenda pale akaweka vimoji vya makopa kuonyesha kwamba naye anapenda huu muunganiko wa baby mama zake. Anyway, achilia comment yako, unafikiri hapa ni kuna ukweli, ni marafiki hawa ama ni unafiki? Utaniambia hapo kwenye upande wa comment, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.